Wewe wewe wewe, karibuni karibuni karibuni, mambo inachemka, mambo imechemka, syllabus zinakimbia mbio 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 watu wangu, na ni lazima niwaletee bila kuchelewa. Jana mliona video nilipost about Eve Mungai, vile aliweka caption yake ana regret kwa sababu ya fans, you know, it is so bad kusikiza watu, it's so bad kufanya nini nini. You all know what I said yesterday, and hata imekuwa huko kwa Instagram kila mahali, TikTok, everywhere, kwa platform zote people are talking about, na bado hiyo story inaendelea. And leo kabla sijaendelea, subscribe, like, comment, And put that notification bell on so that whenever I upload a video, you will be notified and more gist will be coming your way. Okay? Katotodarling over here. Okay, sit, enjoy and relax. Okay? Chukueni popcorn, chukueni popcorn. So, jana, you know what I said, and leo Trevor ameachilia mambo yake pale kwa mtandao tena. Yeah, and for the first time amesifu the new girlfriend and wadau, nime through speech ya Trevor akiwa pale kwa Gobina, kwa interview ambayo alifanyiwa, I mean, kuna some points ambazo nimechukua pale that I want to share with you. I want to share with you. First of all, kuna maswali ameulizwa na ameweza kujibu, na kwa comment watu, obvious, people will always be people and people will always talk. So be yourself, always be yourself, be strong and be ready, especially if wewe ni mtu wa online. Be firm because mawe itarushwa tu from both direction and lazima we unakuwa ready kuyapokea. Okay? So Trevor aliulizwa, where did you get your girlfriend? Or why did you love your girlfriend? Trevor akasema she's the best and she's the one. And she went ahead kufanya kusacrifice for me. And that akaulizwa, was that the only reason? Akasema no, that was not the only reason. Hiyo tu ni baadhi ya reasons. Akaulizwa, do you regret kwa sababu kuna bombshell iliachiliwa kwa mtandao? Akasema, why should I? Tuliambiana bye with my ex. Now kila mtu at least afanye mambo yake. Tulibuild brands together. Yes, that is now a past tense. You people should not start kudig in kwa vitu ambavyo tulishamaliza. Ask me about my present. Of which, kwa wale ambao hamjui, Trevor ako na girlfriend and she's so hardworking. Na sura yake ndio hii hapa nimewaletea. Nimewaletea sura. Then on my previous video, kuna mafans walikuwa wanauliza after Eve ameshaongea vile aliongea, kuna mafans walikuwa wanauliza mbona Trevor hayuko kwa limelight now? We wadau, kumbe Trevor alikuwa ameenda hata amefanya mpaka harusi. Walifanya mpaka harusi. Guys, hii mambo ni serious. Mambo ni serious. Na napenda Trevor kwa nini? Trevor ako so focused, ako busy kufanya mambo yake. Ukisikiza hiyo interview alipiga na Oga Obinna, huyo jamaa hata akili yake hapana. Ako focused, ako miles away, hakuna depression yenye inamkula. Nyinyi watu komeni.
Hii mambo ya kusema depression inamkula inamkula, mlijua aje? Ati hamumuoni kwa limelight? Kama alikuwa pale at first na mkamrushia mawe. Si kila mtu ako na strategy yake ya kufanya mambo yake, so long as ana earn na anaishi. It is not everything yenye tunafanya tuweke kwa mtandao. It's not everything. Ile yenye tumeweka ndio tunataka muone, lakini mengine tunayaficha, tunayaficha huku nyuma. Kuna hustle ambazo zenye tunafanya zenye zinafanya tunalipa bills zetu, tunafanya nini. This is just a part time. Unaona? Part time investment. But people huko nyuma ya tent kuna watu wanauza njugu, kuna watu wanauza maembe, kuna mtu anatembeza watermelon huko kwa street. At least juu we are not here kuanza kulia oh, msaada nini. So fans, sometimes don't msichimbe sana mtu that you want to know more, you want to know more. Yes, ni celebrity wetu tunampenda, we have to know. But wacha tujue tu yale ambayo ameleta kwa mwangaza, at least we support that. But the things that they are not ready to share with us, wacha tusifuatilie. So Trevor amesema ako sawa, and whatever happened mpaka nani hivyo akapost whatever aliongea, yeye hajui and hayuko ready kutaka kujua what is happening, hayuko ready kwa sababu yeah, kila mtu ali move on. Of which watu walikuwa wanafikiria atakuwa sympathized, atakuwa sijui nini. So alafu pia comment section wengine walikuwa wanasema maybe Eve anataka kuanza kunini kuzimp kwa maisha yake tena, maybe she's so desperate, maybe anaona star ya Trevor inang'aa. But from the word go, Trevor amekuwa mtu so focused. Trevor ndiye alionyesha Eve njia, of which nilisema nani msichana wetu alikuwa kwa ground. I'm not saying she's, sijasema vitu zingine, but alikuwa kwa ground, of which hata sahii mkianza kusema Trevor muonee huruma, sijui amrudishe, na huyu mwenye ameshaingia kwa maisha yake mnataka aende wapi? So nimemletea hii picha, mwache kumpush mkisema ati oh, maybe anaweza muonea huruma. Hapana, Eve pia naye she's a smart girl. Pia yeye ni smart, ako na vitu zake anafanya. But unajua mtu unaweza give out your view out there, then watu wachukulie vitofauti. The way sisi mafans huwa tunapokea habari za watu, it's so different and totally different. So ni update tu nimewaletea kwamba Trevor is doing so well and ako kwa mabiashara nini nini bla bla. Wengine wanasema alikimbilia huyo Johnny Mamas, wengine wanasema oh sijui amekaa hapo, oh Mkisii ni Mkisii tu. Why? Why? Sisi hata mmejificha huku nyuma nyuma, sisi hatujui mambo yenu guys. Let us know whatever they want us to know, but kila ambacho hawataki tujue, let us leave it that way, okay? So I will be bringing part 2 tuone response ya Eve kwa the all this story. Eve aja respond, so I'm so sure Eve will come out and respond. So for those who didn't know that Trevor ako na mtu, Trevor ako na mtu, and they are so happy and they are doing well, they are doing businesses, na si ati lazima alete kwa mtandao muone. And Oga Obinna, thank you so much kwa kumleta, at least ameongea and yale ambayo tulikuwa tumejua now that we know. Yeah, at least tumeclear, the air is cleared. Just waiting for Eve to respond. Yeah, and we are praying for them. Kila mtu ana deserve the best. Na kwa hii dunia si ati Eve peke yake ndio ni ex. Hata sisi wengine wetu tuko na ma ex. So msimcharge, don't point fingers so much. Thank you for watching and Part 2 is coming. Stay blessed.